Okay. Natumai kwamba video ya kwanza tuliiweka hapa, lakini wengi wamedai, makelele mengi, maswali mengi, kwa nini video haina sauti? Nadhani video ile ilikosa sauti kwa sababu ya copyright za YouTube. Kwa hiyo hatungeweza kuweka video ile na sauti kwa sababu ilikuwa na mwingiliano wa sauti zingine. Kwa hiyo ingeiwekwa tu lazima ingekataliwa kukaa kwenye platform za YouTube. Sasa leo nimekuja tupime hii hapa suti nyingine, lakini hii hapa nadhani itakuwa na sauti. So niseme kwamba kwa ushonaji wa suti kuna ushonaji wa aina upimaji, sorry, upimaji na ukataji. Kuna aina mbili za upimaji na ukataji. So kuna upimaji wa mtu unapima kwa kutumia vipimo sahihi, unaweka tepu hivi, yani unakunja kitambaa unaanza kupima mwenyewe moja baada ya nyingine. Na kuna hii hapa ya kuweka pattern, hii inaitwa pattern. So niseme katika upimaji wote wa namna mbili wote ni mzuri. Kwa yule ambaye anashona suti nyingi au ana kazi nyingi, hii hapa ni nzuri sana kutumia pattern, imrahisishie. Lakini kwa yule ambaye anashona suti moja tu au anataka awe na uelewa mzuri, ambapo hata akisafiri akiwa hana partner anashona suti. Kwa hiyo anatakiwa ajifunze kwa video ile ya kwanza tulioiweka. Nadhani video hiyo hapo juu, gusa link hapo juu afu tena moja kwa moja kuiangalia video ya kwanza. Na hii hapa ni video ya pili. So hichi kitambaa kinaitwa pattern. Nimesema kinaitwa pattern na vinauzwa hata mtandaoni. Unaweza ukaingia mitandao ambao wanauza vitu mtandaoni, utaikuta hii inauzwa. Wapo wanaouza 150,000, 200,000, 300,000, inategemeana na unahitaji kipi, kwa sababu kuna vingine kabisa unakuta vina nini, vina hadi vipimo, yani vina namba, vina sentimita ngapi nini na nini, na kuna vya kawaida tu kama hichi hapa. Unaweza ukipata mtandaoni ukanunua, au pia kama utakuwa na uhitaji wa hiki basi utaniandikia kwenye namba hizo zinapita hapo na tutajua jinsi ya kuwasiliana. So tunaanza upimaji kwa pattern ya mbele ya koti. Na pattern ya mbele ya koti jumla ina vipisi vinne. Jumla ina vipisi vinne vya mbele. Nyuma pia kuna vipisi viwili. Kwa hiyo koti jumla inakuwa na vipisi sita. Mzunguko ule wa lile gamba inakuwa na vipisi sita. So tuanze kwanza na hivi hapa vya mbele. Leo tunafanya vya mbele, alafu video inayofuata tunafanya vya nyuma. So nimetumia hii hapa. Kwa hiyo hii hapa ni rahisi sana, ni tofauti na kupima pima sijui unaweka ngapi na ngapi. Hii hapa kwanza unatakiwa uanze, kuna alama hizi hapa. Kuna pointi iko hapa na pointi hapa na pointi hapa na pointi na hapa. Kuna alama nyingine hapa na pointi hapa na pointi hapa na pointi hapa, hapa na hapa. Pia huku chini kuna pointi nyingine hapa. Hii hapa hii. Naweka alama na pointi pia hapa. So baada ya hapo sasa, ukisha pointi hizi pointi zote ukishazikamilisha, kinachofuata ni kuchora sasa upande wa huku kutaka kuishia nini? Kutaka kuishia nguo yako. Kwa unatakiwa unaifuatisha tu hii huku ya kawaida, unafuatisha hapa. Fuatilia vizuri. Hii ni koti hii, bonge la dili. Ukipata hii, ukijua kushona hii, fundi mzuri sana. Na sio kila fundi ana uwezo wa kushona koti. Wachache wana uwezo huo, na wapo pia wanao uwezo wa kushona nguo za aina, yani aina yote ile wanafanya, koti, blausi, magauni, mashati, suruali, wapo. Nadhani unaona ninachokifanya hapa. Huku pia unahakikisha, sorry, chaki ni kubwa au ni pana, ndio maana unaona mstari hauonekani vizuri, lakini nadhani wewe ukianza kushona ukiwa kwako utatafuta chaki nzuri. Na kwa yeyote ambaye anahitaji kushona koti na anaona vipimo kupima nini itakuwa ni kazi, ajaribu kutafuta ipate na itamrahisishia kazi. So baada ya hapa kumaliza kushona huku kote, kuweka vipimo, unatoa hii pattern. Unapotoa pattern sasa ndio unatakiwa sasa uanze kuangalia vipimo vyako vimeenda wapi hadi wapi. So kutoka hapa kwenye hii pointi ya kwanza kuja pointi ya pili hapa, unatakiwa unachora kabisa hivi kabla hujakata, unachora. Huu hapa ni mfuko. Sawa? Huu hapa ni mfuko, ka mfuko ka juu haka hapa kwenye kifua. Sawa? Kutoka pointi hii Kuja hapa chini, hapo kuna mstari. Chukua koti hapo au angalia koti ile picha ya koti uangalie. Huwa pana mstari hapa au pana linda. Nikisema linda hapana, pana mstari. Lazima kila koti utakuta huu mstari hapa upo. Sawa? Hiyo ni ya kwanza. So kutoka hapa kuja kutoka hapa kuja hapa. Huu hapa ni mfuko. Huu hapa ni mfuko wa koti. Sawa? Huu hapa ni mfuko wa koti. Sasa kuna pointi nyingine kutoka chini hapa inakuja hadi hapa juu. Kwa hiyo sasa inapita wapi? Itapita wapi hii hapa? Wewe binafsi yako ndo utaangalia, aiza ipite hapa, ikipita hapa huu mstari wa huku unabaki nyuma. Unabaki huku. Kwa hiyo hapa inatakiwa ipite ije hapa. Sawa? Na utaangalia ipite wapi? Hapa logic au sahihi lazima ipite hapa katikati, kwenye hii point ya katikati. Sawa? Lazima ipite hivyo. Hapa na hapa ni mfuko. Hii hapa ni pattern. Kama nilivyokuambia kwamba vitambaa vya mbele huwa ni sita, huwa ni vinne, sorry. Kwa hiyo cha kwanza, cha pili, alafu upande wa pili kuna cha kwanza na cha pili pia. Vinakuwa vingapi? 1, 2, 3, 4. Hiyo hapo ni upande wa mbele. Nadhani hadi hapo tumemaliza kupima na tayari tumemaliza kuchora. Ni rahisi mno ukiwa na partner. Yaani ukizoea kwanza, kama ni fundi ukizoea kutumia hizi partner, ya nadhani utabweteka pia. Lakini kwa wenzetu ambao wana kazi nyingi na nini, hawana muda wa kupima, wao huwa wanaweka tu pattern hivi alafu mkasi unapita wanamaliza. Kwa hiyo ni hali kama hiyo. So sasa hii tumepima ni pattern, hatujui pattern ni ya kiasi gani au vina vipimo gani. Lakini kwa mtu mwenye kifua labda mfano kama mimi hapa mwembamba navaa, mtu mwenye kifua cha 42 anavaa hii hapa koti. Kwa sababu gani? Hebu tepu hii hapa. Sasa mfano sasa hapa hatujamaliza, tumepima tu lile likotikoti, hatujui hichi kina uwezo gani. Kwa hiyo sasa hapa lazima tupime. Hapa kuna uwezekano mtu ana kifua kikubwa, ana kifua kidogo. Hii hapa ni 10 na ngapi hapa? Hii hapa 15 hii. 15 mara mbili itakuwa ni 30. Kwa hiyo cha mbele kikiwa na 30 itakuwa kikubwa sana kwa mtu mwenye 42. Kwa hiyo sasa tutatoa nchi mbili hapa, nchi mbili iko hapa. Kwa hiyo hii nchi mbili itashuka hapa, ni upande unaolalaga hivi kwenye nini, kwenye suti hapa. Sijui unalala hivi. Sawa eh? Kwenye suti. Kwa hiyo tunaweka nchi mbili, tunarudi hapa inakuwa nchi 13. Nchi 13 mara mbili itakuwa ni 26. 26 bado ni kubwa, tunatafuta ngapi? Tunatafuta 42. Sawa eh? Kwa hiyo itakuwa hapa tutatoa tena nchi moja, tutatoa nchi moja nyingine ambayo nchi moja nyingine itafidia hapa, hapa tutakata hapa, lazima tukate. Kwa hiyo itafidia kushona hizi hapa, pia itafidia kushona hizi hapa kwa sababu hapa pia tunakata. Pia itafidia kushona huku hapa kwenye maungio ya baadaye. So kwa hiyo mtu hapo mwenye kifua cha 42 hii hapa anavaa vizuri. Mwenye kifua cha 40 hii hapa anavaa vizuri, lakini 45 kuendelea lazima uzidishe. Na kuzidisha ni nini? Utaangalia tu mwenyewe kama ana ngapi, 18 nini na nini, utaangalia utaongeza, afu unazidisha huku na baadaye tena unachemba ili hapa vizuri. Hichi hapa huwa kinachembwa vizuri kama umeshaunga hizi pattern mbili. So sasa kuna mwingine anakuambia anataka suti mvae, suti mvae, yeye asivae suti, suti mvae. Atafanyeje? Anatakiwa sasa unaangalia na tumbo la kiasi gani. Mfano kama mimi tumbo la 32 linanitosha tu na linakuwa limenichonga vizuri. Kwa hiyo lazima niangalie 32 iko wapi hapa. Nitapima. Nitapima 32. Kwa hiyo tuweke 32 iko hapa. Sawa, eh? 32 iko hapa. Kwa hiyo 32 iko hapa, nitatoa ngapi hapa? 1 2 3 4 5 5 6. Nitatoa 6. Kwa hiyo ninachokifanya mimi hapa nasogeza hivi, alafu naweka nchi moja na nusu hapa, au naweka nchi moja hapa. Kwa nini nimeweka hivi? Nataka nichukue line ya hapa, nishuke nayo kuja chini. Sawa bwana.
Hadi hapo. Kwa hiyo tayari imeshaweka nini? Imeshaweka nini? Tumbo tayari limeshaingia, alafu huku inaachia nyuma kama nini wanaita kama kimkia fulani, kinaacha kimkia fulani. Sawa? Sawa, lazima tupime tena kutoka hapa kuja hapa kuna ngapi? Kutoka hapa kuja hapa kuna 9.5 hadi 10 kasoro point 2. Kwa hiyo 10 kasoro point 2 lazima tuipime hapa nyuma tena. 10 kasoro point 2 kwa tuweke 9.5. Kwa nini tumeweka 9.5? Tuna sababu zetu. Sasa kutoka hapa tayari tumeshapima tumbo lako likoje, jinsi unavyotaka iachie au jinsi ikubane. Kwa hiyo hapa lazima uweke inchi 2. Inchi 2. Hapa chini lazima uweke inchi 2.5. Inchi 2.5. Kwa hiyo sasa itakuwa hivi. Itakuwa hivi. Kwa nini tumeweka hii huku nyuma? Hii hapa nilikuwa nimesahau kuambia kwamba tunapima koti la mipasuo miwili nyuma, sio la mpasuo mmoja. Hii ni mipasuo miwili nyuma. Kwa hiyo sasa hii hapa itatufidia kufanya nini? Tutakapounganisha cha nyuma na cha mbele hapa kutafidiwa hii hapa isi nguo hata ikipanda hivi tabaki kitambaa hichi cha hapa kitaonekana. Kwa hiyo tunachokifanya hapa tunamkata huyu hadi hapa inakuwa upande wake. Kufika hapa ukifika hapa hii hapa usiichane. Hii hapa usikate, unapaacha hivyo hivyo. Utakapochana hiyo ni hapa hadi pointi ya hapa, alafu unachana tena kupandisha hapa hadi mwisho wa pointi hii, na inakuwa iko hivyo. Ninashindwa kukata kwa sababu nimekuja tu kuonyesha kwa kitambaa hiki hapa, sio special kwa niaba ya kushona, ni special kwa niaba ya kukuonyesha tu kitu kama hicho hapo. Hadi hapo unakuwa umemaliza kufanya nini? Unakuwa umemaliza kupima koti kwa upande wa mbele. Huu hapa ni mfuko, huu mfuko utauwekea tu alama hivi. Utakuja kuutoboa baadaye ukishagundisha na kila kitu kikaa kiko vizuri. Kwa hiyo sasa kinachofuata ni upimaji wa nini? Tutapima kitambaa cha nyuma na tutapima kitambaa na tutapima vitambaa pia vya mikono. So nikuombe kitu kimoja. Hii video iko Rabaone TV, lakini video inayofuata inakuja kupitia Sakapala TV. Kwa hiyo kama hujasubscribe upande wa pili, nenda kule utakuta video za upande wa nyuma wa hii vipimo vya nyuma na vipimo vya mikono utavikuta kule Sakapala TV. Link hiyo hapo juu ya Sakapala TV, utagusa hapo na moja kwa moja utaingia kule, utaenda kuangalia inayofuata. Mimi ni kijana Nasto Arabu, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi. Lakini nasisitiza tuende Sakapala tukaendeleze hii video inaendelea kule Sakapala. Karibu.